Mjumbe wa kamati ya ushindi CCM mkoa wa Mwanza, ndugu Cuthbert Joseph maarufu kama Kada Mtiifu, ameunga mkono kauli ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliyoitoa siku za nyuma iliyowataka wahitimu wa vyuo kwenda VETA ili kupata ujuzi mbalimbali utakaowasaidia katika kujipatia kipato mtaani. Kada Mtiifu amesema hayo katika mahafali ya chuo cha mipango mkoani Mwanza alipozungumza na wahitimu wa Umoja wa Wanafunzi wa Kristo Vyuoni USCF, ambapo amefafanua kauli hiyo kwa upana zaidi, huku akiwataka wanafunzi hao kutojitenga pindi waingiapo mtaani, kwani kufanya hivyo ni kujichelewesha.
Nimeona kwenye mitandao wanabeza sana kauli ya waziri mkuu juu ya nyinyi wahitimu kwenda kusoma VETA. Watu wamesema nina degree nikasoma VETA. Ngoja niwaambie jambo moja. Kuna mtu amefika Kenya hapa? Nyoshe mkono. Aliyekaa Kenya? Hakuna. Kenya watu wenye degree wengine wanabrush viatu. Degree sio deal tena. Sawa. Tumia elimu yako kujipambanua kwenye maisha yako kwa kuongeza ubunifu hasa ulioupata chuoni ulipokuwa hapa, kama ni miezi 9, miaka 3 ama ni miaka 2, si ndio? Ngoja niwape mfano. Mfano, umemaliza leo, ukaona dili zimegoma, ukaenda VETA kusoma labda utengenezaji wa sabuni ya maji. Sawa? Nitakayotengeneza mimi darasa la 5 na atakayotengeneza kwenye degree moja ni tofauti, kwa sababu wewe utataka ile sabuni iende kwenye quality kubwa ambayo utawauzia watu ambao ni wakubwa. Aidha utaweza kuuzia hata hiki chuo, ukauzia makampuni, ukauzia masupermarket. Maana yake wewe utajua labeling, quality, quantity, marketing. Umenielewa? Ndio maana ya kuambia kwamba unapokwenda VETA ukajifunze nini, you are going to add value in your life. Unakwenda ku add value. Unakwenda pale, maana yake wewe ukishajua kutengeneza sabuni, unajua management style kwa sababu na degree moja. Ukiajiri vijana 10 wanatengeneza ile sabuni ambayo kwenye quality nzuri, good package, quality nzuri, umeelewa? Utauza kwa ukubwa kuliko mimi ambaye sijasoma, kwa sababu unajua kusocialize, unajua kutumia mitandao ya kijamii, unaweza kufanya market market ndani biashara yako ikatrend na ukajikuta umekuwa nani? Tajiri. Umeelewa? Maji kama haya hapa, haya maji unayoyaona, huenda mmiliki wa haya maji kasoma darasa la 7, baada ya hapo akaenda VETA, akajua how you can treat water, then akaamua kuanzisha kiwanda. China imekuwa developed kwa sababu ya skills. Nyinyi hapa asilimia kubwa nyinyi nikiwaangalia hamna skills, ila mmesoma kwa sababu ya kupata cheti. Hicho cheti kinaweza kufanya kazi. Na mfumo wetu wa elimu umejikuta sasa hauwajengei nyinyi uwezo wa kuwa na skills ili mje mpambane na maisha ya mtaani. Badala yake mfumo wenu wa elimu, mfumo wetu umekuwa ni mfumo wa kuja kutuandaa sisi kuja kufanya kazi. Sasa je, ni watu wangapi wataajiriwa na serikali? Lakini jambo kubwa ambalo mnatakiwa kufanya mkienda mtaani ni kuhakikisha mnafanya kitu kinaitwa socialization. Nimesema nini? Yaani kufanya jamii na wewe muwe pamoja, kusocialize. Sawa? Sasa ukitoka hapa ukifika mtaani unaona yule hauwezi kusocialize naye, unajichelewesha. Sawa? Unafanya nini? Unaenda kanisani, unachagua kakiti kako, eti wewe una degree, unachelewa. Socialization inaweza kukufanya wewe ukaweza kupata vitu vingi sana vya kwenye jamii ambavyo vinaweza vikaongeza kitu ikakufanya wewe uweze kufanikiwa. Sawa? Kwa mafanikio yanatokana, namba moja, kufanya socialization.